Kimataifa, Simba na Yanga, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho.
Yeah.
Yes, mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Sport Update ya hapa Manara TV, lakini kubwa zaidi tunakwenda kuzungumzia michezo ya kimataifa ya Simba na Yanga. Yanga ligi ya mabingwa, Simba kombe la shirikisho. Mambo vipi Dave?
Fresh Rahim, ni aje?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Tukianza kuizungumzia mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal, wengi walisema kwamba ni grupu jepesi kwa Yanga. Wewe kwa mtazamo wako unalitazamaje grupu la Yanga?
Nadhani ni group ambalo ni trick kidogo.
Ndio.
Unajua kuna makundi ambayo kuna wale big fish wao wanajipambanua yani. Kundi kwa mfano unakuta una Al Ahly, una Esperance, una Mamelodi.
Ndio.
Hayo ndio makundi ambayo hizo timu ukizitazama kwa trend ya hivi karibuni ndizo timu ambazo zimekuwa ni tishio. Esperance, Al Ahly na Mamelodi.
Ndio.
Hawa wamekuwa ndio timu sumbufu kwa kipindi kile Morocco kulikuwa na Wydad, lakini sasa hivi ame drop, ameshake.
Ndio.
Kwa hiyo unaona makundi yanavyokuwa yanapangwa, hata timu nyingine huwa zinajua yani kwamba okay, hii timu unaiondoa kwenye equation, yani inakuwa ni bonus, inakuhamasisha kwenda kucheza nayo upate chochote kitu, lakini ni timu ambazo zilikuwa zinakupa ile fear factor moja kwa moja kwa sababu zimekuwa zikifanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hili kundi ukitazama halina mwenyewe.
Ndio.
Binafsi mimi nasema halina mwenyewe kwa sababu ukiangalia wale wa Algeria sio wanyonge, ni timu ambazo zimesha kufanya vizuri, timu ambayo imewahi kufanya vizuri kwenye michuano hii, ingawa walishake kidogo, lakini na wenyewe wamerejea.
Halina mwenyewe. Ndio.
Ukienda kwa Mazembe msimu uliopita akacheza semifinal kama sikosei, sio?
Ndio.
Na wenyewe wanataka kurejea kwenye level zao, na ndio maana unaona kuna kitu kama wanakifanya kuijenga timu yao ili ifanye vizuri, na wana experience, mabingwa mara 5 wa michuano ya CAF sio jambo dogo. Ukizungumzia Young Africans nao wamejiintroduce sasa hivi Afrika, wamefika robo finali msimu uliopita na wamekuwa na malengo ya kufanya vizuri zaidi safari hii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona, bila kumsahau Al Hilal Omdurman ya Florent Ibenge.
Ndio.
Ibenge amekuwa na timu kwa muda mrefu, anajua namna ya kucheza hatua kama hizi.
Ndio.
Licha kwamba sasa hivi wapo kwenye ligi ya Sudan kwa issue ya machafuko, wapo kule Mauritania, lakini wanafanya vizuri hata kwenye ligi ya kule. So ukiangalia status ya kila timu kwenye hii michuano, zote zimeshacheza sana hii michuano.
Ndio.
Pengine unaweza kusema Yanga ndio timu ambayo kwa muda mrefu haikufanya vizuri kabla ya kurejea hivi karibuni.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ni kundi ambalo ni very tricky, kila timu inayo nafasi kwa sababu inataka kuprove jambo kwenye michuano kwa sababu walikuwepo before. Kwa hiyo unaona hakuna giant ambaye amesimama moja kwa moja.
Ndio.
Mazembe naye ameshake, sio?
Ndio.
Anarejea. Ni hatari sana kukutana na timu ambayo na yenyewe inataka kujirejesha kwenye hadhi ambayo walikuwepo.
Ndio.
The same kwa Algeria, na wenyewe wanataka kurejesha hadhi yao. The same kwa Al Hilal wanataka kumaintain kwa sababu wamekuwa wakiwepo kwenye michuano hii.
Ndio.
Kwa hiyo ni trick, halina giant ambaye ni tishio kwa sasa hivi amejipambanua kama Al Ahly, like, kama Esperance, Mamelodi, lakini ukiwaangalia wote hawa naweza kusema ni underdog juu ya underdog.
Ndio.
Yaani timu ambazo zote zina namna ambavyo zinaweza ku surprise mwenzake kwenye michezo ambayo watakutana.
Ndio.
Yeah.
Pengine tumeona Yanga wametoka kupoteza mechi za ligi mbili mfululizo dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora. Kwa matokeo ya mwisho ya Yanga inaweza ikaenda kuathiri katika mchezo wa dhidi ya Al Hilal.
Kisaikolojia sometimes vitu kama hivyo vinaweza kuharibu ule utulivu ama ile morali ya kutoka game moja kwenda game nyingine.
Ndio.
Unajua unavyoshinda mechi unapata confidence.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano hata Yanga walivyokuwa wanaanza msimu huu timu ilikuwa haichezi vizuri sana, lakini timu ilikuwa inapata matokeo ya ushindi.
Ndio.
Sasa yale matokeo ya ushindi yalikuwa yanawapa Yanga jeuri, yani confidence, watashinda mechi muda wowote watashinda.
Ndio. Ndio.
Ile confidence ya kushinda inapoingia kwa wachezaji, timu inakuwa inashinda whether inacheza vizuri ama inacheza vibaya.
Ndio.
Lakini ukipoteza, maana yake inampa homework mwalimu. Anakuwa na maswali mengi ya kuyatafutia majawabu kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba anatatua changamoto fulani, Kuna swali jingine analo anatakiwa lifanyie kazi, mechi imeshafika.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi timu imeanza kuruhusu mabao, iliruhusu dhidi ya Azam, imeruhusu mabao matatu dhidi ya Tabora.
Ndio.
Obviously Gamondi atakuwa anaumiza kichwa namna gani ya kuangalia sasa kuitengeneza timu yake ibalance kwenye maeneo yote, kwenye eneo la ulinzi, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo swali lako ni kweli inaweza kuwafanya ikawaathiri Yanga kuelekea kwenye mechi, lakini ninaamini focus ya viongozi na wachezaji sasa hivi itakuwa inaelekea huko, wakiamini kabisa kwamba salama yao ni kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michuano ya Champions League, kwa sababu ukizungumzia quarter finals, Simba wamefika sana hapo, Yanga wamefika msimu uliopita, wanahitaji kufika hapo kama tunataka tuone project yao ina malengo makubwa kiasi gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanapaswa kubisha hodi robo finali nyingine ya pili.
Ndio.
Wenzao Simba walifika ya kwanza, ya pili na ya tatu, wameenda mara kadhaa.
Ndio.
Kwa Yanga project, nafikiri hiki ndicho kikosi cha dhahabu kwa Yanga kwa almost tuseme miaka 10 iliyopita.
Ndio.
So hii generation inapaswa kuachieve zaidi, isiishie njiani, kama ambavyo ile Simba ya kina Meddie Kagere, ya kina Okwi, Aishi Manula kwenye prime time yake, unaweza kusema kwamba walifika kwenye levels fulani ambazo walitengeneza CV yao kwenye soka la Afrika.
Ndio. Ndio.
Walitengeneza jina kubwa sana, wakajitambulisha. Kwa hiyo hii generation ya Yanga ambayo tunaweza kusema kwamba imekuwa na timu bora sana, unaweza kusema kwa miaka 10 iliyopita, wanapaswa kudeliver kufika robo finali ya pili, kuonyesha kwamba yes, haikuwa fluke kufika robo finali msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini hata vichwani vyao na wenyewe watakuwa wamefocus.
Ndio.
Nafikiri viongozi wanapaswa kuketi chini na kuona kwamba kupoteza ni jambo moja, lakini hawajapoteza mapambano, wamepoteza mechi, hawajapoteza msimu mzima. Kwa hiyo wanapaswa kutulia, warudi kwenye mechi dhidi ya Al Hilal wapate matokeo mazuri, nafikiri itawaboost kuelekea kwenye safari yao ambayo naweza kusema kwamba wanahitaji kuprove kwamba hiki ni kizazi bora kabisa cha Yanga kwa miaka 10 iliyopita, na wanapaswa kuipeleka timu mbali zaidi ya msimu uliopita, lakini wanapaswa kushinda mechi zao kuanzia dhidi ya Al Hilal.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Pengine tukija kuangalia kwa upande wa kikosi cha Yanga, Miguel Gamondi anatakiwa afanye maboresho zaidi katika eneo lipi?
Binafsi ukiniuliza Gamondi,
Yeah.
mimi kidogo nachanganyikiwa.
Ndio.
Mimi naona wachezaji hawaja show up. Wachezaji wako down. Wachezaji ndio wanamwangusha kocha.
Ndio.
Gamondi ni yule yule Gamondi msimu uliopita alituonyesha alivyokuwa master kwenye kimbinu, kwenye mechi ambazo alihitaji kukaa nyuma ya mpira, kuwa second team, alionyesha, tulimuona dhidi ya Mamelodi.
Ndio.
Kwenye mechi ambazo alikuwa anahitaji kulipuka na kupata matokeo ambayo yanafanya asonge aende mbali zaidi, tulimuona dhidi ya Belouizdad, timu ilifunguka, tukaona timu ilivyoshambulia mwanzo mwisho.
Ndio.
Kwenye mechi za away tulimuona anavyocheza kwa discipline nzuri sana, ana mbinu. Mi binafsi sitaki kuamini kwamba Gamondi ameishiwa mbinu, sitaki kuamini. Naamini wachezaji either wamechoka, either wana issue zao wenyewe binafsi, either mimi mtazamo wangu
Mm.
mimi mtazamo wangu kwamba ninaamini wachezaji hawawajibiki ipasavyo, au jambo jingine inawezekana kwamba kocha, unajua kuna maingizo mapya yameingia kwenye kikosi,
Ndio.
ni maingizo ambayo hayajaja kuongeza thamani ambayo tayari ilikuwepo ndani ya kikosi cha Yanga.
Ndio.
Ni wachezaji ambao walikotoka walionyesha wana uwezo mkubwa, Jean Baleke, Prince Dube, Chama mwenyewe, sio?
Ndio.
Hao ni wachezaji, even Duke Abuya,
Ndio.
Azizi Andambwile, hao ni wachezaji ambao unaangalia kwa football, kwa ligi yetu wanacheza popote pale na waisha prove.
Ndio.
Na nafikiri hata Yanga walivyokwenda kufanya scouting walikuwa wahitaji kuleta wachezaji ambao labda waje kuanza kupimwa kupitia kwenye ligi kuu. Walikuwa wanahitaji wachezaji ambao tayari wameprove somewhere kwenye ligi kuu hapa hapa na wana experience.
Na wana experience.
Kwa hiyo nafikiri waligambo hivyo wakawaleta wachezaji ambao wamesha to prove, yani ni kwenda kuthibitisha ubora wao, tena wanaenda kwenye timu ambayo tayari ina watu ambao wana uwezo. Kwa hiyo ni jambo la kwenda kuongeza tu quality walionayo. Sasa bahati mbaya sana Prince Dube sioni anapata nafasi, sio?
Ndio.
Chama in and out. Chama sijui, nafikiri kocha ndio yale anahangaika amweke kwenye position ipi, wakati tayari ana mchezaji ambaye ni kaliba ya Chama. Yani una Stephane Aziz Ki na vitu vyake, lakini role yao yani haitofautiani sana.
Ndio.
Kuna hangaiko hapo unaliona.
Kweli.
Ukienda kwa Andabwile ni mchezaji wa benchi, Duke Abuya the same. Kwa hiyo unaona Yanga imerundika wachezaji ambao walikotoka waliprove wana kitu, lakini wanakuja kwenye timu ina watu kwenye hayo maeneo ambayo wanakuja, lakini wao hawajaonyesha mchango wao.
Ndio.
Kwa sasa inawezekana Gamondi ana struggle kwa sababu haoni cha ziada hata kwa mchezaji hata mmoja ambaye ameingia. Sio Chama, mimi binafsi nitabaki kwa Chama. Chama anaingia, anafanya vitu, sio?
Ndio.
Lakini bahati mbaya tena kingine, wale wachezaji ambao walikuwa wameshow up msimu uliopita wengi wako down. Stephane Aziz Ki yuko wapi?
Ndio.
Umuone mchezaji pekee ambaye ame step up unamuona ni na Pacome, yani kwa wale mastaa wa Yanga ambao tunaozungumza, mchezaji pekee ambaye ame maintain kwa sababu alimaliza msimu akiwa ana injury, sio?
Ndio.
Amerudi, namuona ni yeye mwenyewe, japokuwa mwanzoni ame struggle, lakini unamuona yeye peke yake ni kama anajitutumua kuonyesha ile quality yake. Lakini Stephane Aziz Ki umuone, Aucho amekuwa mzito.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unaona, mimi naamini wachezaji wenyewe wanapaswa kutafakari kuona kwamba wanapaswa pia kumbeba mwalimu wao,
Ndio.
waende kwenye uwanja wa mazoezi yao binafsi, wa step up, wazungumze wao, kwa sababu ni wachezaji wakubwa sana. Wao yani nikizungumza hayo namaanisha kwamba wachezaji wa Yanga wakina Stephane Aziz Ki, wakina Khalid Aucho, wakina Baka, sio wakina Djigui Diarra, wao ndo wenye dhamana ya either kumfanya Gamondi abakie Yanga au aondoke, na hiyo nguvu anayo. Kwa mimi binafsi nawaachia wachezaji, wachezaji ndio wataamua either Gamondi aonekane ajui au Gamondi aonekana kwamba anajua, ni wao. Kwa hiyo to me ni wachezaji, sio kocha. Kocha naamini anajaribu kufanya jambo lake, lakini kwa sababu kama wakina Aziz Ki wangekuwa kwenye form yao, angeendelea kuacha hawa nje ambao wamekuja, wangekuwa na perform.
Ndio.
Bahati mbaya sana hawa perform. Anawaleta wale ambao na wenyewe ni maingizo mapya na wenyewe wanaingia hawa perform to the maximum.
Ndio.
Kwa hiyo problem ni wachezaji waamke, waonyeshe ukubwa wao, wamsaidie kocha, kwa sababu kocha to me Gamondi naona ni master kabisa.
David, kulikuwa kuna mjadala ambao ulikuwa unaendelea katika mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki na baadhi ya wadau wa soka kuhusiana na mchezaji Stephane Aziz Ki. Wengi wamekuwa wakidauti kwamba ameshuka kiwango. Pengine unadhani hii aliendi kumwathiri Aziz Ki kisaikolojia, ukizingatia ni mchezaji ambaye ni professional, international player, haiendi kumwathiri katika mechi ambazo zinafuata na ikawa athara kwa Yanga?
Football ni mchezo wa wazi, lakini pia ni mchezo wa maoni.
Ndio. Ndio.
Ni mchezo ambao unaruhusu sana maoni, ndio maana hata sisi tunazungumza ndugu yangu. Na critics kwenye football, yani kwa mchezaji, kwa kocha ni every day, kila siku.
Ndio.
Ni kitu ambacho hakikwepeki kwa mchezaji ama kwa kocha, hata kwa viongozi,
Ndio.
kwa sababu ni kitu ambacho watu wanakiona timu inavyocheza, mchezaji performance yako ikiwa juu, kwa sababu Aziz Ki ndio huyu huyu. Nataka kuniambia Aziz Ki akiwa anafunga kila apendi hizo sifa.
Anapenda.
Anazungumza kila siku, kwa sababu akifunga leo goli mbili tutakwenda kuzungumza aina ya goli aliyofunga, assist aliyotoa, namna aliyofanya ile dribbling.
Ndio.
Ndio sifa ambazo alikuwa amezioga msimu uliopita, na binafsi mimi ndio nilimpa tu, yani nilisema kwamba iwapo waandaaji wa tuzo wangemnyima tuzo ya kiungo bora
Ndio.
Stephane Aziz Ki, wangekuwa wamemdhulumu, wangetaka kubalance mambo tu, wangesema wampe sijui Faisal. Mimi nilikuwa mmoja wapo. Sasa yale maoni yale alivyokuwa anapokea mazuri, anapaswa pia kuyapokea wakati hiki kipindi hiki ambacho anatunyima hata sisi kitu cha kuzungumza.
Ndio.
Mazuri dhidi yake tunashindwa kuyazungumza kwa sababu namba zake nafikia na assist 3 na goli 1 la penalty. Mechi ngapi? Mechi almost 9 sijui 10. Si Sio Stephane Aziz Ki huyo msimu uliopita, kama sasa hivi alikuwa ashafunga magoli 3 na assist 3 kama sikosei.
Ndio.
Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ukichukua data za msimu uliopita na sasa hivi the same same ama idadi sawa za mechi, humuoni Aziz Ki akitushawishi tumzungumzie positive kwa engo ipi.
Ndio.
Kwa hiyo japokuwa naelewa kuna nyakati, kuna wakati mchezaji anakuwa kwenye kiwango chake, wanasema ukiwa unajua unajua tu, lakini sasa kwenye football ni watu wanahitaji kuwafurahisha.
Yeah.
Yaani tena kwenye timu kubwa watu wanahitaji kufurahi kila siku. Kwa hiyo ukiwakera maana yake watazungumza.
Hasa ukizingatia pressure hizi timu zetu mbili.
Of course. Kwa hiyo Aziz Ki nadhani amekomaa, anajua hizo na anaifahamu Yanga sio kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ni yeye mwenyewe kwenda kufanyia kazi zile changamoto ambazo pengine zinamkabili. Kwa watu wa karibu ambao wanaishi naye wamsaidie kumrejesha kwenye hali yake. Kama ana issue za nje ya uwanja inabidi azione kwamba zinamwathiri na akajutia yale mazuri yote ambayo aliyafanya msimu uliopita. Watu watayasahau, watu hawaangalii rekodi, wanaangalia mnaelekea wapi, unawasaidieni kwa sasa hivi. Kuona Chama namna alivyokuwa Simba, kuna nyakati watu waliweza kumbadilikia.
Ndio.
Ingawa Chama tumekuwa tukimuimba kila siku tukisema kwamba ndio mchezaji bora unaweza kusema kwamba wa karne hii ya 21 wa kigeni katika football ya Tanzania.
Ndio.
Lakini watu walianza kumgeuka, wakaanza kusema anauza mechi Simba, sio?
Ndio.
Hatimaye akaondoka. Kwa watu hawaangalii ulichokifanya, wanaangalia sasa unafanya nini. Sasa kwa Aziz Ki itakuwa ni tatizo kwa sababu yani msimu wa tatu tu, msimu uliopita umefanya vizuri, watu wanasema amelewa sifa au sio bwana? Kwa hiyo hizo issue atakutana nazo, lakini mimi naamini kabisa kwamba ni mchezaji mkubwa, anaweza kurespond ndani ya uwanja na akafanya na mapinduzi ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Nadhani Stephane Aziz Ki anapaswa kujengewa sanamu aidha kwenye uwanja wa mazoezi wa Young Africans kule Avic Town ama vipi. Yeye ndo aliyofungua lile lango ambalo lilikuwa limesimikwa tunasema zege.
Zege, tuseme zege.
Unajua kumbuka ile mechi ambayo iliwafungulia mlango Yanga kwenye kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir kama sikosei.
Ndio. Yeah.
No, not ni
Ilikuwa ni
wa Tunisia wale.
yeah, ilikuwa ni mechi ya finali.
Club Africain.
Club Africain, yeah.
Anaipiga nafikiri Sure Boy, Mayele anamtulizia, anapiga voli ya chini, mpira unakaa kambani, Yanga anakwenda hatua makundi, baada ya makundi Yanga wakakwenda hadi finali. Moments nyingi sana Aziz Ki kwenye Champions League, kwenye Confederation, hata kwenye Champions League alikuwa ndio mchezaji muhimu sana akiwa na Mayele, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama ni kumjengea sanamu ndogo, kwa sababu yeye ndio alikuwa na ufunguo ule wa Yanga kwenye michuano ya kimataifa, Aziz Ki hiyo sifa anao, lakini anapaswa kuonyesha, kwa sababu ili mchezaji uwe legend kwenye timu lazima uonyeshe kwa muda mrefu.
Ndio.
Haiwezekani ikawa ni one season wonder ama misimu miwili mitatu, hapana, huwezi, utasahaulika haraka. Lakini kwa alichokifanya angeendelea kufanya na msimu huu, I think angeacha alama kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namuona mchezaji mkubwa anapaswa kuprove hilo kwa kurejesha kile alichokuwa amekionyesha msimu uliopita.
Okay, ukiwa kama mdau wa soka, pengine tutarajie mchezo wa aina gani? Mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi Yanga na Al Hilal. Tutarajie mchezo wa aina gani?
Ni mechi ya kisasa unajua eh?
Eh,
Nakumbuka Yanga ile ambayo ilikuwa ina struggle inapambana kuingia Champions League kwa mara ya kwanza baada ya misimu toka 98.
ndio.
Mechi ilikuwa ni raundi ya pili. Yanga kawapiga sijui akina Zala ni sijui na nini, goli nyingi, akaenda wakaja Al Hilal. Al Hilal hapa mechi hapa nakumbuka ilikuwa ni 1-1. Mayele anaisawazishia Yanga.
Ndio.
Yanga kwa amejiandaa kweli kweli. Mechi ya pili Yanga anakwenda kule Sudani, Yanga anakufa goli 1. Yanga matumaini yao yakafia pale, shughuli ikaishia hapo kwenye Champions League, lakini kwenye Confederation ndo wakaenda wakafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanakutana tena kwa mara nyingine. Al Hilal kocha ni yule yule.
Ndio.
Kipindi kile kocha alikuwa Nasreddine Nabi kwa Yanga. Sasa hivi ni Gamondi, sio?
Ndio.
Squad imebadilika kidogo, lakini nataka kuamini kwamba mechi hii itakuwa na utofauti na ile mechi ya kipindi kile, kwa sababu Yanga tayari hawana ile tunasema Champions League fever.
Ndio.
Kipindi kile walikuwa na kihoro, unajua tukipita hapa, unajua zile.
Ndio.
Au sio bwana? Mambo yamebadilika kidogo. Msimu uliopita ameshacheza mechi nyingi za Champions League na zile ngumu na za level yake akafanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi Yanga anakwenda sio kama underdog kama ilivyokuwa misimu kadhaa iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo mechi itakuwa ni tofauti na ile dhidi ya Al Hilal ya kipindi kile ambayo Yanga ilikuwa ni kama do or die. Alafu kumbuka hii ni mechi za kukusanya alama, sio mechi, sio ngumi jiwe, si mechi mbili umetoka, zinachezwa kwa tofauti. Kwa sababu na mechi sita.
Ndio.
Unaweza ukapoteza mechi hii lakini ukawa na mechi ya kujiuliza.
Ndio.
Kwa hiyo mechi za aina hii zinakuwa na utofauti, hata namna ambavyo kocha anazi approach zinakuwa tofauti. Kwa hiyo haiwezi kuwa kama ile, kwa sababu ile ilikuwa ni mechi mbili unatoka. Lakini hofu bado ni kwa sababu form ya Yanga ime drop.
Ndio.
So namna gani wataweza kurejesha ile form ambayo tulizoea msimu uliopita, nafikiri ndio mechi ambayo tunapaswa kuitazama sana. Lakini mechi itakuwa ni nzuri na ni ngumu kwa timu zote mbili, especially kwa Yanga ambayo nahisi bado inajitafuta kurejesha ile form ambayo imepotea tangu msimu ulikuwa umeanza.
Ndio David, tuje kuwatazama Simba, aina ya grupu ambalo Simba yupo, pengine linakwenda kuwa grupu la aina gani na ushindani katika grupu ambalo Simba yupo unakwenda kuwaje?
Kuna Constantine, Faction, Bravo.
Constantine kuna ya Bravos ya Angola,
Kuna Waarabu wawili hapa.
Waarabu wawili na huyu Mwangola mmoja.
Ingawa kuna Mwarabu alikufa kwa Simba. Nani juzi kati hapa? Wa Saudia.
Awe Saudi Arabia, ya Saudi alikuwa ni nani?
Unakumbuka? Kufa hapa kwa Mkapa. Anyway,
Na ni mara kadhaa amekuwa akifa kwa.
nadhani Simba wana kitu cha kutuonyesha.
Ndio.
Nadhani Simba kuna kitu wametuonyesha kwenye mechi kadhaa. Baada ya mechi zile za mwanzo tulikuwa tuna off, lakini kadri muda unavyozidi kwenda unaona ni kama kuna kitu wanakitengeneza kinaonekana, kuna idea unaiona.
Ndio. Ndio.
Bravo, Constantine, Faction. Nafikiri Simba anaweza karuka nao wote hao. Kwa mtazamo wangu naona ni timu ambazo kwa nilivyoiona Simba mechi hizi 10,
Ndio.
naona Simba anaweza kuruka na yoyote kati ya hao watatu. Kwa hiyo naona kundi kwa Simba ni jepesi tu. Kwangu mimi kundi ni jepesi. Mbona unacheka hutaki?
Ukilinganisha ile kundi la watani.
Kuna mtu ananiangalia hapa. Hataki, anatamani ingie hapa. Sasa kundi jepesi kwa Simba.
Kwa nini jepesi?
Jepesi kwa sababu Simba ameanza kupata timu nzuri, hilo mosi. Lakini pili Simba tunasema ana DNA na michuano ya CAF.
Ndio.
Yaani inafika kwenye michuano hii Simba hata kama domestically hafanyi vizuri, unamuona akifika kule inakuwa ni timu ya tofauti kidogo.
Ndio.
Nakumbuka unajua michuano ya kimataifa tofauti na ligi. Ligi unaweza kwa mfano sasa unaona Yanga ana struggle kwenye ligi.
Ndio.
Anaweza akatoka akaenda kucheza Champions League akawa tofauti kwa sababu kwenye ligi makocha wanasomana kila kukicha. Umeelewa? Wachezaji wanafahamiana hapa ndani kwa ndani.
Ndio.
Kuna kukamiana pia kupo, sio? Lakini timu kubwa kama Yanga na Simba kwenye ligi, timu pinzani kila siku zinatazama mechi za Simba na Yanga kuanzia makocha hadi wachezaji. Kwa hiyo ni rahisi sana kusomana sifa za kila mchezaji, lakini pia na mifumo na nini, watu wanaenda kufanya homework kuwakabili.
Ndio.
Ndio maana unaona Simba na Yanga zina struggle pia kupata baadhi ya mechi kupata matokeo mazuri, sio?
Ndio.
Ukienda kwenye international arena ni nadra sana, yani makocha mara nyingi wanatafuta video au baadhi ya mechi kwenda kutazama mechi kadhaa, sio mechi nyingi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawapa shida kwa sababu na wenyewe wana shughuli zao kwenye ligi zao, wanakuwa busy kusomana na timu za kule ndani kwao.
Ndio.
Kwa hiyo zinapofikia kwenye mechi kama hizi wanachukua mikanda kadhaa, wanatazama, ndo wanafanya evaluation, wanakwenda kwenye mechi. Ndio maana unaona mechi za Champions League au Confederation unaweza kukuta kwamba kunakuwa na utofauti namna timu zinavyocheza.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni rahisi au inaweza ikawa ni ngumu zaidi. Inaweza ikawa ni ngumu zaidi pale ambapo unakutana na kwa mfano mpinzani Al Ahly.
Ndio.
Al Ahly wewe unamtazama mara nyingi zaidi anapocheza kwenye mechi zake.
Ndio.
Al Ahly tazama akicheza na Simba anahangaika kwa sababu Simba anamtolea macho Al Ahly, anatafuta kila namna kumfanya nini, kumdefeat.
Ndio.
Wakati Al Ahly yeye anatumia anacheza sana mechi zake anapokuwa nyumbani, na yeye huwa hapati nafasi kubwa sana ya kumtazama. Kwa hiyo ndio maana unakuta hizi mechi zinakuwa kwa namna hiyo.
Ndio.
Wakati mwingine inaweza kawa ni nyepesi kwa side moja, lakini ikawa ngumu kwa side nyingine ambayo inashindwa kufanya homework yake vizuri, kwa sababu hampati nafasi ya kusomana sana.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta wewe unaweza kutumia mpango wako ukaenda kwenye mechi na ukacheza vizuri tu, tofauti na domestically.
Ndio.
Hapa yani mechi zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo unaona kwa Simba ambaye tayari ameshajiintroduce Afrika, ametengeneza ile fear factor. Timu nyingi zina hiyo fear, unajua sababu Simba anatembelea jina lake bado. Ingawa amedondoka kwenye shirikisho, lakini bado kuna namna ambavyo Simba ana utishio wake kwenye michuano hii. Kwa hiyo ndio maana nasema nawapa advantage Simba kwa sababu sio Simba tu, tazama nchi yetu, timu zetu sasa hivi zinafanya vizuri. Angalia kwenye rank, tazama zinafikia hatua ipi.
Ndio.
Msimu uliopita zote zimecheza hatua ya makundi hadi quarter final, sio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini timu zetu hizi zote ziko kwenye nafasi nzuri, yani huwezi ku rank kwenye nafasi tatu za chini. Mimi naweka kila timu Yanga na Simba kwenye nafasi mbili za juu za kwenye makundi na zitaenda hatua ya robo finali.
Ndio. Sawa sawa. David, imekuwa ni kawaida kwa timu ya Simba, tumeona miaka iliyopita ligi ya mabingwa amekuwa akifuzu mara kadhaa katika hatua makundi, imekuwa ni kawaida. Lakini linapokuja swala la kutoboa robo finali imekuwa ni swala gumu sana. Pengine nini ambacho kinakuwa kinakwamisha sana Simba?
Levels. Kuna stage unafika unabidi umwachie Mungu.
Ndio.
Kuna nyakati unaona kabisa wanafika Simba pale uwezo wao unafikia pale mwisho kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo issue ni quality, kwa sababu ukishafika kwenye hatua ya robo final unakutana na wale giants ambao wale sasa ama yale ndo maisha yao.
Ndio.
Sijajua kwenye Confederation huku inakuwa ni tofauti, kwa sababu unajua msimu huu unaweza kukutana na giant mmoja aliteleza kule anaangukia huku, msimu ujao humkuti.
Yeah.
Lakini huku kuna timu zimesha set standard, yani ikishafika unakuta ishafika quarter final tu kwenda semi final unakutana na Mamelodi yule pale, Esperance yule pale, Al Ahly yuko pale.
Ndio.
Hao ni giants watatu. Wote unawakuta wako pale. Sasa wale wana uwezo kwanza ndani ya uwanja wana uwezo, lakini pia nje ya uwanja pia wana namna, wana vitu vya ziada. Ndio maana kuna siku niliwaambia watu kwamba unaiona Yanga hii wakitengeneza timu, nafasi ya Yanga kufika semifinal ni kubwa sana kuliko timu yoyote hapa nchini Tanzania. Unaweza kuniuliza kwa nini? Au unaweza wewe unaweza wewe nikuulize wewe unahisi kwa nini nimesema hivyo?
Kwa nini? Kwa sababu ya ubora ambao wameonyesha kwa mechi za hivi karibuni.
Hiyo mosi. La pili, ukiwa bora, kwa sababu unaweza kuwa bora.
Standard ya wachezaji ambao wanayo.
Si ndio nakupa ubora. Kuna factor moja kubwa sana ipo. Kubwa sana ipo.
Viongozi, uongozi wa Yanga ambao wanao engineer.
Nani? Kwa nini engineer?
Mikakati ambayo amekuwa akiifanya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri.
Unadhani hilo tu linatosha? Bado engineer kuna kitu umekizungumza, umesema engineer. You know why engineer?
Kwa nini engineer?
Tayari engineer ana ushawishi. Engineer tayari sasa hivi ni ana kofia kubwa kwenye soka la vilabu Afrika. Yeye ndio mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Ndio.
Chama kile. Sio?
Ndio.
Sasa hizi kofia zina faida yake kubwa sana. Kuna namna unajua kwenye football, yani sio mambo ya kuficha.
Ndio.
Kuna viongozi wao wanaogopwa. Hilo nataka kukwambia. Kwa mfano Mamelodi Sundowns, Patrick Motsepe. Kwa kuna wakati mwingine mwamuzi anaona aibu kuiuma timu ambayo ni ya kiongozi. Unajua zile.
Ndio.
Sawa, yani una invest, lakini kuna maamuzi ambayo sometimes kuna favor fulani huwa inapatikana pale ambao timu ina viongozi wenye ushawishi.
Ndio.
Wakina Real Madrid, wakina PSG, kina Manchester City.